Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo Online TV. Napenda tu kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tunakupandishia YouTube, lakini pia kusaidia kushare, utakuwa umetisha le kinoma noma. Si ni moja kati ya watu ambao tunathamini sana komenti zako ambazo unakuwa unatutumia Instagram kupitia akaunti yetu ya Mbengo Online TV. Ni star gani ambayo unapenda tukukutanishe naye, au ni mtu gani maarufu au event gani sisi unapenda tuzulie? Na leo tumeamua kutimba Magomeni Kagera, ambapo anapatikana baba yake star wa muziki wa Bongo Flava East Africa and the world, Diamond Platnumz. Niko hapa na mzee Nasibu Abdul, tena kupiga naye story mbili tatu, kujua inakuwaje kule ilikuwaje, lakini pia maswali yenu tutapiga hapa hapa. Niambie mzee.
Asalama salama zaka.
Shwari.
Asalama.
Weekend inaenda vizuri lakini tuanzie kwenye 40 ya Nasibu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya anaitwa Nasibu, anaitwa Nasibu.
Anaitwa Nasibu. Jina la Nasibu lilitokea wapi? Ni babu alitoa au ni baba mwenyewe?
Watu wazazi wenyewe, baba mwenyewe, baba mwenyewe.
Alitoa baba mwenyewe. Kisheria ni ruksa baba kutoa jina la mtoto.
Inawezekana si ndio mhusika zaidi bwana. Babu inakuwa kama pendekezo, lakini kizamani zaidi ilikuwa babu au bibi ndio wanatoa kwa wakati. Unajua sasa hivi watu wanaenda kwa mambo mengine hizi mara nyingi sana sasa hivi watu wameacha mifumo ya kizamani zamani. Watoto wetu sasa hivi wanakuwa wengi hawafuatilii fuatilii sana. Sababu wenyewe wana majina yao, mtu akishaona jina hili hili hili. Sasa huwezi kumzuia mtu na kitu mwenyewe anachotaka kuamua au kukihitaji kukifanya.
Lakini mtoto wetu sikapewa jina lako?
Ya Nasibu ni babake.
Baba yake.
Ya, kwa sababu Nasibu anaitwa Nasibu Abdu Juma.
Na wewe unaitwa
Na yule mimi naitwa Abdu Juma.
Abdul Juma. Sasa hivi umeonekana sana hapo close na Diamond Platnumz. Labda yale matatizo ambayo last time tulikuja hapa tukazungumzia ameshakwisha.
Hakuna matatizo tangu mwanzo. Sasa ilikuwa unajua familia haikosi matatizo. Sema kutokana na binadamu wakimwona kitu mtu ana kitu fulani afu anakosa kuwa karibu na mtu wake. Sio watu wengine, hata mimi kusema kweli inakuwa leo inaniuma.
Leo inakuwa.
Kusema kwa ilikuwa kidogo tuko pembeni pembeni, hatuko kama tulivyokuwa sasa hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tuko okay, hamna matatizo. Matatizo madogo madogo yalikuwa yashaisha tayari.
Wakati unakuja kwenye 40 ya mtoto wetu Nasib, ulikuja na msanii wako. Sijui harakati zake, the way jinsi ambavyo unampush, unahisi tayari ameshafika sehemu ambayo anatakiwa kufika au bado?
Kwa kweli bado kidogo, kwa sababu kuna mambo mengi bado ya kufanya. Unajua vitu kama hivi hapa vitakiwa haraka haraka. Usizanie kama muziki unafanya leo kesho unatoka. Muziki unataka vitu vya uvumilivu. Kuna mambo mengi ya kupitia, kuna vitu vingi vya kupitia mpaka utoke umekubalika. Ujue basi umetoka mengi, na lazima una kitabu cha kuhadisia kwamba ulipoanzia kutoka mpaka ulipofikia. Sio tu kwa sababu umeingia tu kwenye muziki utoke kama wenzio. Wenzio ujue umetokea wapi, wameanza wapi, kuna mikakati mingi, vichochoro vingi wanapita, mipaka mingi mpaka wanapofikia wamekuwa wanajulikana, ujue peka hapo umefanya kazi sana.
Hivi ushawahi kukaa na Diamond Platnumz ukaongea naye kuhusu kumiliki lebo ya muziki?
Hivyo vitu vya kawaida. Mimi sikuwa mwanamuziki ile automatically kama nilivyokuambia, nilikuwa nawapa support watu, watoto wangu, marafiki zangu, wajukuu zangu tuseme. Yani chanzo kabisa kilikuwa mdogo mmoja anaitwa Sungura. Alipiga nyimbo yake, lakini katika yake akakaa akaona, hii kipande hiki nikimuingiza mzee na yeye itakuwa kama kutafuta kiki. Lakini kwa mimi nikamwambia baba siwezi hizo issue. Akaniambia bwana twende tu. Alinisumbua kweli sasa paka nikaona bwana usijakaona mimi Mungu mtu bulavu inakuwa sio vizuri unajua. Kwa binadamu anakuwa anasononeka moyoni. Kila akiondoka anasononeka, na vitu vingine unaweza ukawa ubariki kutokana kwamba na yule mtu anakuwa na hisia tofauti. Na baba mimi si swala sielewi. Lakini kama wanahitaji unavyo ushaning'ang'ania muda, wewe twende itavyokuwa hivyo. Akaniambia wewe twende tutavyokuwa. Tukaenda kule wakaniingizia kwenye kipande, akaniambia mzee bwana utafanya hivi, utaimba hivi hivi. Kuimba kama kuimba, ngambia vipi kitakubalika? Akasema mzee hapa itakuwa ina matatizo ya jinsi hivi. Kweli kuja kuimba watu wakaipenda, wakasema na mzee bwana kama kuna uwezekano jaribu tena kufanya tena, sisi tumependa. Lakini sikuwa kwamba kusema kwamba naenda kufanya kitu kama hichi, mimi ni mwanamuziki, sikuwa na wazo hilo.
Kile ulichokiimba kwenye Dudu la Yuyu ulikiandika wewe au ni tayari kina Sungura walikuwa shakuandikia?
Akile kimenitoka tu mimi mwenyewe kama mimi kitu fulani fulani, si unajua tena jinsi ilivyo. Na Mwenyezi Mungu kama anataka kuleta kitu, unaweza tu kafanya kitu fulani kitu fulani ukaona kama mfanya mchezo, kumbe kika Kweli, kwa sababu kama ile nyimbo yote tumepoteza. Wale walichukulia utani, ile nyimbo ikaja ya kutoka ikaiti, haikuingiza chochote. Na maana Wanyafrika wanakuja kuishtuka watu wengine wametengeneza pesa. Wao wenyewe hawakupata ile nyimbo. Lakini ile nyimbo iliiti sana sana.
Lakini shows tumepiga.
Show zilipigwa tu ya ndogo ndogo, show unajua show za ya kungoja mlangoni unapata wapi? Show unaambiwa bwana kiasi fulani mshaelewana, unaanza support kwa kianzio, kimaliza unamalizia. Lakini hela bwana chukua hichi kidogo acha nyumbani, alafu uje huko mkae mlangoni watu wako watu wangu, show hizo zishapitwa na wakati uje. Kwa hiyo ni show ambayo inayofanyika haina uaminifu. Yaani sasa kama unasumbuka tu. Ila ndio maana nakwambia mzigo unaanzia mbali, sasa tu unaanza unatoka, sio rahisi.
Kuna maraia kitaani wakikaa wakimwangalia baba Diamond Platnumz, mzee Nasibu Abdul, wanamwona kama ni mtu fulani mwenye roho safi sana kutokana na ana uwezo wa kwenda nyumbani kwa mke wake wa zamani na akapiga story na mwanaume aliyoko na mke wake wa zamani.
Haya, hiyo kitu bwana kitu cha kawaida kwa sababu mimi na yule mama tuliachana, au rafiki yangu mtu wa familia. Sasa mimi na kwanza mimi nimeshukuru kwa kuolewa kwa mama Nasibu, kwa sababu nyinyi kama nyinyi watu wa interview mngeanza tena angetembea na huyu, nadhani mngeongea mambo mengi, mngemkashifu. Kwanza mimi nimeshukuru na Mwenyezi Mungu awaweke sana, awaweke sana. Na yule mume mwenzangu kusema kweli kapata mume, watu sio mume mume tu, kapata mume bora huyo. Ni mume mwenye kujielewa, mwenye kutambua, ana matatizo, anaelewa kitu gani. Yaani ana mshangao na vitu ambavyo vilivyokuwepo pale katika maisha. Anaelewa kwamba leo vipo, kesho havipo, ni mapito. Kwa hiyo lazima awe na mtu wa undugu, muelewane vitu kama vile. Nimefurahi sana kwanza kuwa na mume kama wewe. Nampa big up, haina matatizo. Tunaelewana vizuri. Nashangaa watu wanashangaa eti. Mimi sishangai, ni vitu vya kawaida kwa sababu hata wenyewe wanakujaga nyumbani tunapiga hai story. Yeah. Hata wenyewe wanasema mkiwa na muda mje huko mnao wanakujaga huko. Yaani ni vitu ndio maisha yanavyotakiwa kusema wewe. Haina haja kuweka beef. Sasa mnaweka beef ya kuhusu nini? Tatizo kitu gani? Hamna kitu chochote.
Mara ya mwisho kuongea na Uncle Shamte tukitoka kwenye 40 ni lini?
Sijui tulikuwa naye tu hapo. Na yeye mwenyewe si alikuwepo. Tulikuwa naye juzi kwenye sherehe ya kumwezesha mwanae mwingine Queen, naye alikuwepo mwenyewe vile vile. Akiwa kama baba vile vile alikuja kwenye sherehe. Tulikuwa pamoja, tumeshirikiana. Yaani mimi yani bwana Shamte kusema kweli, yani mimi nampa big up. Mume mwenzangu yuko kiana matatizo kusema kweli. Yuko ya.
Mume mwenzako.
Yani big up na.
Ni kitu gani ambacho ushawahi kukaa na Uncle Shamte mkazungumza alafu kikawa na positive impact kwenye maisha yako?
Mambo mengi kifamilia haina haja ya kuzungumza. Sema tu kwa ufupi, nimekwambia ni mtu mwenzangu wa karibu kwenye familia. Yaani jambo likifanyika hata kama mimi sipo naweza nikalifanya, kama hayupo mimi naweza nikalifanya nikiwa kama baba naye akiwa kama baba. Ni hilo tu.
Sasa hivi lakini umekuwa fresh tena na Queen Darleen.
Kwa nini tulikuwa tupo fresh?
Si maskini ndo kitaani tena wa Mbeya.
Wanafiki wengi tu. Kuna watu wengine, kuna wanafiki wanazungumza mpaka kesho, sijui nilikataa kumlea mtoto nini. Yaani sisi Tanzania ndio tulivyo na sio Tanzania. Mtoto akiwa mwenye kitu. Mimi na imani kama angekuwa sio hana kitu hapo, mimi kama nipo kama vile watu wasingezungumza maneno kama hayo. Lakini watu hawajui kiundani, hawajui. Mimi nashangaa Mtanzania anakusimulia swala lako la kifamilia.
Kama nalijua.
Mtanzania kama ndugu yako kwa ukweli. Yaani anakusimulia kiundani mpaka unabaki du. Huyu jamaa vipi? Mpaka ukimuelekeza, yaani kama yeye hakujua, lakini ukimwelekeza bana sio hivyo hivi, anabisha anang'ang'ania lile lile.
Yaani wewe ndio unakuwa kama unakosea.
Sasa mimi hata sielewi inakuwaga hii inatokea kwa sababu gani. Sielewi. Mtu anafuatilia maisha ya mtu kushinda kujitambua yeye mwenyewe. Mimi nadhani labda kutokana na superstar na uwezo wa mtu, ukiwa na uwezo watu ndio maana wanakufuatilia kiundani zaidi, wanataka kujua. Lakini kuna vingine wanaenda kushoto na vingine wanaenda kulia. Yaani vingine wanapatia, vingine hawapatii. Wanakuwa kama wanaotea kwa sababu anaona tuenda sema asikia mtu anaongea kitu akilipale tu basi naye kalishika anaanza kwenda kulitaka. Kumbe linakuwa sio la ukweli. Kitu kama hicho.
Ndoa ya mwanao wa kike Queen Darleen ni moja kati ya ndoa ambayo ilifanyika kimya kimya sana. Maraia kitaani hawakujua kabisa kitu kinachoendelea. Na wale wa Mbeya ambao tunawazungumzia sasa hivi hawakupata nafasi ya kujua nini kinachoendelea kwenye familia ya mzee Abdul Nasib. Lakini walikuja kuona tu picha Instagram. Je, wao walipewa taarifa kabla kuhusu ndoa ya Queen Darleen?
Mimi naimani kama sijapewa taarifa nisingeozesha. Kwa sababu nimemshika mkono mwenyewe, nimemwezesha mwenyewe, nimesoma barua mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimeielewa, ndio maana nasema waambie wanafiki. Unaambiwa kuna vitu vingi kama sisi Waislamu tunaambiwa. Mtu akifa azikwe haraka. Na mtu akipata mume wa kumuoa aozeshwe haraka, haina haja kwa sababu kuna wachawi, wanafiki, watu wabaya.
Kuna kitu unaweza ukaambia ukapanga bana kesho kutwa kitu kisifanyike, au hata bibi harusi mwenyewe akaja akadondoka ghafla, au bwana harusi akadondoka ghafla. Si unajua sisi tunakuwa tupendane yani kabisa sisi watu weusi. Sasa sijui tatizo linatokea gani. Ndio maana ukiona paka mimi yani ukisema bana umeambiwa hujaambiwa, wakati mimi vitu vyote nilikuwepo. Sisi tulikuwa tushamaliza nyewe kiundani kifamilia, tukasema tulimaliza. Na ndoa sio maana nini? Sio sherehe. Sherehe ni kama sherehe mshahara, lakini ndoa ni kutia ubani na kabizana mahati ya kwamba huyu mume wake mke wake, basi vitu kama vyote ulifanya kama kusherehekea kile wenyewe kifamilia ilikuwa tushamaliza kitu ambacho cha maana. Kwa kama hivyo cha kuogopa ogopa wanga wachawi wanafiki na kwa wengi kwenye mambo kama haya. Si unajua kwenye Ulaya kikosi fitna.
Yeah, kweli.
Sasa ndio maana tuliogopa vitu kama hivyo, sisi tushajua tukaona bwana hii tunapiga kimya kimya buba. Tunamaliza, afu baadaye masuala ya sherehe tutawaambia kila mtu. Nadhani kwenye sherehe yote mliambiwa.
Kila mtu alihudhuria.
Anataka kuja kaja, sio taka kuja basi. Lakini kwa tushamaliza umuhimu, kitu ambacho chenye umuhimu tulikuwa tushamaliza. Na mimi ilikuwa sio lazima niende. Ningeenda sawa, nisipoenda sawa. Lakini kitu cha muhimu nilikuwa nishakifanya mimi mwenyewe, ilikuwa fresh, haina matatizo.
Mzee Abdul Nasib, hivi tunawaambia nini wewe kama baba wa mzazi Queen Darleen? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ndoa ya Queen Darleen haiwezi maybe kadumu, labda kutokana na wao wanavyomfahamu kinje nje. Wewe kama baba una kitu gani cha kuambia watu hao?
Mimi Tanzania nishazoea sana. Na imani kama hivi alivyotoka Chinga Wasafi, watu wakasema hawezi, atakuwa hawezi nini nini. Yaani kutokana na kwa sisi wa Tanzania kuongea kwa kitu fulani.
Chinga ndo nani tena?
Chinga huyu jamaa kutoka Wasafi, mtoto ana nice.
Nani Harmonize?
Sina sikana kutafuta maisha bwana, kama Nasibu mwenyewe alikuwa sehemu akatoa na kutafuta, lakini watu washaanza katoka hawezi sio nini hata nani. Sasa kwa nini unamwombea mwenzio mabaya? Kwa nini usimwombee mwenzio heri? Kwa nini usimwombee mwenzio baraka? Na imani vitu kama hivyo Tanzania tuwe pamoja. Kama tulivyofanywa tu na baba wa taifa, hamna Mzaramo, hamna Mpogoro, hamna Mnyamwezi, hamna Makonde, wote tuko kitu hichi kimoja Tanzania kama Watanzania. Mpaka kuna wenzetu wengine wanatuonea wivu sasa hivi nchi zingine. Na sisi wenyewe binadamu tupendane kama kupendana, mwenzio akipata basi jaribu kumuelekeza, bwana ulianza wapi, ulitokea vipi, na mimi nifanye hivi hivi. Usiwe na kinyongo. Unajua kuna mtu anaweza akaacha kitu tu kwa ajili akamfanyia mtu kitu kibaya tu. Badala yake anunue hata mchele ndani ale nini, aamue tu amfanyie kitu mtu mwenzini, mna mtu anishara. Sasa sio maisha. Mimi kwa kutwa za Mwenyezi Mungu na imani, kama mmeoana basi Mwenyezi Mungu atawapa afya njema, wataishi maisha marefu, watakaa kwenye ndoa, watakaa mpaka wafanane, wawe wazee, watazikana na Mwenyezi Mungu atawatengesha kwenye kifo, sio kwenye kuachana. Kubwa mado wenyewe walipendana wakaoana, sio mbaya. Hata kama akiacha sio ndio atakuwa wa kwanza kuachwa, ni vitu vya kawaida. Na sio kama mke wa pili kosa, yule mtu ana uwezo kuoa hata wake wanne, pia ana uwezo tena kuoa hata wake wawili. Kwa hiyo hata kama ataolewa mke naye asikasirika, akute kama yale ambayo yalimtokea mtu. Ni vitu vya kawaida, lakini nashangaa sisi wabongo da tunashikilia mpini kichizi mwanangu. Sio maisha. Kikubwa tupendane tu, kitu hichi kimoja, kama alivyofanya baba wa taifa Mwalimu Nyerere.
Kimoja.
Hamna kabila Masai wala Makonde, wote kitu hichi. Na mwenzio akipata basi shukuru, kwa sababu wote tuko wamoja wa Tanzania. Hapana mambo ya kandana kandana, sio maisha.
Hivi una ukaribu gani kati ya wewe na Harmonize kipindi bado alipokuwa WCB?
Hamna ukaribu wote tu, namuona kama mwanangu kwa sababu alikuwa katika supply ya mwanangu, basi ni mwanangu. Wote walikuwa katika W, wote ni wanangu wote. Hamna basi kwa sababu mdogo, wote ni wanangu. Sababu nikifika pale wote baba, shikamoo wote baba, kwani mimi ni baba wako mzaa. Lakini ni kutokana na baba ni baba, kutokana na watoto kama yule mwenzao. Kilichoshindikana pale ni kipato tu, kwa sababu yule mwenzao ikawa na hamna sehemu ambayo ikawa watu wengi akosa kiongozi. Huo ni uongo. Lazima kiongozi awepo. Kama hivi kama Mungu kawa rais, rais. Na katika sehemu ya kula lazima kuna kwa kiongozi ambaye mwenye kipato kikubwa, wape wenzio wapate nao riziki ya kula. Sehemu yote ambayo kwenye nani lazima kuwa na kiongozi. Sababu mimi wote wanangu, siwezi nikasema huyu sio mwanangu. Sio rahisi. Ndio kama nimetoka kuzungumza, hatuna ubaguzi. Kwa hiyo wote ni wanangu kwa kwenye kampuni, na licha kwa kwenye kampuni wote ni wanangu tu.
Na dua njema tunamwombea, lakini Harmonize huko alipo.
Hiyo ni mtoto, kwa nini siombe atoke? Kwa sababu akitoka yule ndio watu wanajua katokea wapi, kwa sababu jina la Wasafi linazidi kuwa kubwa vile vile, wanajua yule akatokea Wasafi. Kwa hiyo Wasafi bado ni lipo linajulikana Wasafi.
Wasafi.
Yeah.
Bana Babu Tife, tumepata kushuhudia ndoa ya mwanao mmoja ambaye ni Queen Darleen, lakini pia bado tupo kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz alitangaza mapema kuoa kabla ya Queen Darleen, lakini mpaka sasa hivi hatuoni ndoa.
Bado tunasubiri kalenda. Wewe kama baba tunakutegemea. Baba tusaidie tuone ndoa ya Diamond Platnumz.
Asema kutangulia sio kufika. Naona kichwa chake kijakaa vizuri, hajatulia. Na mara nyingi usikurupuke tu, mke mwema unatakiwa umtafute mbali, na mara nyingi unatakiwa dua. Uangalie kitu gani unachotaka kufanya nao. Jifanya haraka basi utakuwa wa mwisho. Mimi na imani Mwenyezi Mungu atamtia wepesi. Na Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe afya.
Lakini si bado tunaendelea kumkumbushia bwana Diamond oa.
Kwani haoni au haelewi? Kwani hana akili? Kwani anavyovitenda vyote kuna mtu anayemwambia? Yule mkubwa anaelewa na malengo yake. Kuna wakati utafika. Hamna kitu kisichokuwa na mwisho. Kuna wakati kitafika lazima ataoa. Tutasema sasa hapa mimi na imani hata wewe ungekuwa na hela vile vile kama Nasibu tu. Unaona hela unaijua, afu bado mdogo, acha tulize kichwa, aweza akakurupuka tu. Akaamua kusema tusangwa nichukue kitu fulani, afu baadaye kitu fulani kikatokea ghafla, Waswahili mkaanza. Maana nasi Waswahili kiboko wewe. Tulijua tu si unajua. Lakini mimi na imani Mwenyezi Mungu atamtia wepesi, ataoa tu. Na yani mimi na imani ataoa.
Nakumbuka last time wakati unakuja kwenye 40 ya Nasibu ulikuja na bajaji na kuna mastori mengi pale kitaani akaendelea, bwana yule hela za nini bwana, au hela za kichawi, hataki kumnunulia babake gari, hataki hivi. Watu kama hao tunawaambia nini mzee wangu?
Da, basi nikwambie kitu kimoja. Kwanza usafiri unaokuja nao nilienjoy chizi mimi kwa sababu hamna mtoto wa kuja na bajaji zaidi ya mimi, kwa sababu mimi superstar na usafiri wa kipekee yangu yani. Na bajaji ina heshima huyo kwa sababu inakatwa nani RTA nini kila kitu inalipiwa. Ni usafiri na usafiri ambao unajulikana hapo, hauna foleni sehemu ya kukatakata.
Hamna foleni.
Unajua Watanzania bwana, au sisi Watanzania kuna vitu fulani mnataka uchukulie tu. Mimi maana kwa sababu babako akiwa president basi wewe unatakiwa naye uwe juu nini nini nini. Kuna vitu ambavyo vya kufanya hivi hivi wakati inakuwa sio. Kama wewe una kisomo babako alisoma kama president, basi sio kama kafa naye kama president tu moja kwa moja. Hiyo haiji. Hiyo haiji kabisa. Yaani upato wake yeye sio kwa kunifanyisha mimi nikae nisifanye shughuli zangu sababu mwanangu tajiri. Sio kipato chake yeye. Yaani mimi nisifanye nayo kihitaji kwa sababu au mimi nisiendeshe basikeli kwa sababu nisubiri gari anunulie mtu fulani. Sababu hata mimi mwenyewe niko na maliza nilimiliki vitu kama vile kabla yeye. Umeelewa? Vitu ni vya kawaida na imani vikitokea. Inawezekana hata viweza vikatokea, mimi sio lazima niende navyo kwenye shule. Sasa tu nikaona haina haja, nikaacha nikachukua bajaji. Kwa fupi mimi napenda tu usafiri wa bajaji mimi mwenyewe. Kwanza unakuwa tena bajaji yenyewe kwa sababu tulikuwa wengi tu. Pale mimi ningekuwa malone alone, ningekuja peke yangu na bodaboda ile ya kawaida tu wawili. Kwa sababu ile nawahi ujue. Mimi sipendi sana kwa foleni foleni ujue. Watu
Ndio maana usafiri wako sana unapenda kutumia pikipiki.
sana mara nyingi. Nisema kwa sababu niko na familia na mimi kana. Kwa hiyo mimi yani ndio nilijiona star kichizi. Katika usafiri niliokuja nao peke yangu yani.
Sababu pale zilikuwa zimepaki ndinga.
Ndinga sasa nilikuja na mimi nilijiona babu kubwa.
Bwana, swala la kizushi kidogo. Hivi kitokea leo mama Nasibu anataka mrudiane, uko tayari?
Wazuri toa kabisa. Kwa sababu mimi na wife afu muda tuliachana, yeye mwenyewe kashaolewa sasa hivi. Mimi naye sasa hivi tena hatupo katika mapenzi, mimi naye tupo katika yani familia ikiharibu hivi, ikiharibu hivi, tokea msiba hivi hivi, kwa tatizo fulani tunaitana tunapanga. Hatuna mawazo tena swala la kusema kwamba mimi na yani tukumbushane, hiyo hamna hiyo. Mimi na hamna kabisa kabisa. Ndio maana kwamba kwanza nashukuru alivyoolewa, kwa sababu angekuwa sawa kuolewa angekuwa na huyu na huyu. Nyinyi mngeanza kumkanda, mngemtukana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kampa ustawi, kapata mtu mwenye ustawi, kapata mume bora na yeye kawa mke bora. Mimi imani heshima anayo kama mama. Na mimi nampa heshima big up. Na mimi nampa heshima mume mwenzangu Shamte big up. Na mimi mwenyewe niko okay na wife wangu vile vile tuko big up, tunaenda vikubwa kubwa tu kujuana hali. Kama kuna misiba tuzikiane, kama kuna sherehe tunaambiana, kama vile ni maisha ya kawaida tu. Mimi naomba tu Waswahili wale mwingine yanatokea tokea hayo wasiafikirie kivile, ni vitu vya kawaida, ni maisha tu.
Labda ni kitu gani ambacho unakimiss kwa mama Dangote?
Hamna zaidi ninachokimisi zaidi ya kupeana hali tu. Tukiamka asubuhi hali kosa kunipa hali najisikia tofauti, kama kuna mtengano fulani. Kitu tunapeana hali, tunasalimiana, kama vile matatizo yakitokea tunakuwepo pamoja. Hicho ndio ninachokimisi mimi. Ila nikikosa kuambia kitu fulani kama kimetokea kwa sijaambiwa, da. Leo inakuwa inaniuma. Naona kama najiona kama nimetengwa.
Unapiga story.
Story hamna story zaidi ya salama mzima za asubuhi safi, mmeamka salama, uko safi na familia safi, mwenzangu wa jambo wa jambo. Okay, hamna zaidi ya story kama hiyo.
Ni kitu gani labda cha mwisho ambacho unapenda kuambia mashabiki wa Diamond Platnumz lakini pia na mashabiki wako?
Na mimi napenda tu wampende Nasibu, wampe support Nasibu, akitoka Nasibu kwenda nje wasikasirike. Ndio kwanza anaenda kutangaza jina. Kikubwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, akae awe Nasibu kama Nasibu, Wasafi zidi kudumu kwa maisha marefu, wanafiki wenye majicho mabaya, wachawi watanyike mfano wa bahari. Waache kile ngoma waone tu inaenda tu, inaelea juu kwa juu. Mwenyezi Mungu abariki sana Wasafi.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.